Nimeangalia tuna kipindi kirefu sana, kiukweli hatuna video kali. Tuna muda mrefu sana hatujatoa video kali, hasa kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava Gospel. Unaona sasa hivi wanajitahidi mno, wanafanya malive, wanafanya video safi kutokana na walipokuwepo, na sasa hivi kidogo wanajitahidi mno wenzetu wa gospel. Lakini watu wa Bongo Flava sasa hivi naona kama wanachukulia poa sana swala la music video, kwa sababu naona kuna nyimbo nyingi zinafanya vizuri, unakuta nyimbo imetrendi kwenye mitandao na nini, lakini ukija kwenye video, yani msanii amewasha gari, ameenda ameshoot challenge, basi yani imetoka. Sasa nashindwa kuelewa hivi yeye mawazo yake hasa ni nini, kwa sababu unajua ukishuti umeenda umeshuti na simu, umepost challenge, then nyimbo imefanya vizuri, then what next? Kumbuka clip ya simu ambayo umeshuti challenge haiwezi kwenda kupeleka ukapata tuzo, haiwezi kupeleka ukapata madeals mengine makubwa nje. Na kiukweli tunafanya hizi kazi, lakini kuacha tu kuangalia ndani, lazima tuangalie na nje pia, wenzetu wanafanya vipi. Hebu angalia kina Davido, kina Burna Boy, kina Rema, kina nani, the way wenzetu machupa yao, kazi zao, the way wanafanya, unaona kabisa watu wako very very serious na kazi zao. Sasa sisi sijui tunakwama wapi? Yaani unakuta msanii ana nyimbo kali, nyimbo kali nyingi sana zimetoka, lakini unakuja kukuta kwamba yani mtu kashuti challenge kwenye gari, kashuti challenge sijui kakaa kwenye kiti, kashika maua, anafanya hivi, mara anatembea, mara nini, basi yani ameishia hapo. Ukiangalia pia videos ambazo zinatoka sasa hivi unaona kabisa yani kuna kitu kikubwa sana tunakosa. Sasa hebu tuwe makini jamani, tukumbushane tunapoelekea tunaua game yetu, game itashuka, sababu hii game tumeipandisha kwa nguvu, itashuka jamani, itashuka tusipokumbushana. Wasanii wa hip hop nao ndo kabisa, yani sasa hivi ukiwatoa hawa, ukimtoa Lunya na maybe Loma naye nimeona ametoa video kali, wasanii wengine ndo yani sidhani kama wanaamini kwenye music video, I'm not sure. Lakini ndugu zanguni, wadau wa mziki, wasanii, tubadilike, tuache kutegemea challenge za simu, tuache kutegemea video za kushuti na simu. Hizo kiukweli hazitupeleki popote zaidi ya kugandamiza mziki wetu, zaidi ya kushusha thamani mziki wetu. Tufanye investment kwenye kazi zetu, eh? Toa chupa kali. Yani hata wasanii wakubwa sasa hivi ukiangalia kiukweli hata kazi zao unaona kabisa yani kama umerudi hatua 5, 6, 7 nyuma kwenye kufanya investment kwenye.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.